Sasa kwenye haki ya kumiliki ardhi kimila tuwasaidie sana. Elimu kwanza, lakini pia nimekuwa nawaambia viongozi hapa waende kwenye vijiji, wawatumie viongozi wa wilaya kwenye kata mpaka kwenye vijiji, wawaelimishe wananchi juu ya haki ya akina mama kumiliki na kutumia ardhi.
Kongamano la Kanda ya Magharibi linafanyika mkoa wa Kigoma likiongozwa na kauli mbiu isemayo mchango wa ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha wanawake na jamii zetu kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira katika jamii zetu na taifa kwa jumla.
Ni matarajio yangu kuwa kongamano hili litajadili na kuibua mikakati madhubuti, lakini iwe inatekelezeka ili kufikia malengo hayo. Kwanza ni kuimarisha utoaji wa elimu na hamasa kwa umma kuhusu utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Elimu kwa umma na hamasa ni muhimu katika utunzaji endelevu wa mazingira kwa sababu tabia watu ndiyo kisababishi kikuu cha uharibifu wa mazingira. Lakini elimu ndiyo itatuwezesha kuachana na mazoea ya kutumia nishati chafu ya kupikia na hata teknolojia zilizopitwa na wakati. Napenda kutumia nafasi hii kuzitaka taasisi zetu za SIDO, TEMDO na nyingine kushirikiana na mikoa husika katika kanda yetu na taifa zima kutafiti na kutengeneza teknolojia mbalimbali zinazotumia nishati safi na zenye gharama nafuu. Jambo la pili, kwa kipindi kirefu jamii yetu imeweka jitihada kubwa sana ya kumuinua mtoto wa kike na kuhakikisha anapata haki zote anazostahili. Jambo jema. Sasa kutokana na mwelekeo huo, bahati mbaya sana tumeweka jitihada kidogo sana kwenye kulea mtoto wa kiume. Sasa mama zangu, nataka kuwaomba sana. Sasa hivi mtoto wa kiume amejikuta katikati ya matatizo mengi tu, yakiwemo matumizi ya dawa za kulevya, ushoga na aina nyingine za ukatili. Kwa ninalitaka kongamano hili ambalo idadi kubwa ya washiriki ni wanawake na ambao nyinyi ndio walezi wetu, walezi wa familia, hebu muelekeze nguvu pia kumlinda mtoto wa kiume ili kumhakikishia usalama wake. Jambo la tatu ni kuhusu kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Vitendo hivi ni vya ovyo kweli, ni pamoja na mauaji ya wanawake, ubakaji, ulawiti, upigaji wa wanawake na watoto, kuwanyima haki za kumiliki ardhi na mali nyingine za familia, hata urithi tunawanyima. Bado wapo wachache, hata fursa za elimu wanasema binti we kaa nyumbani nipate mahari. Lakini sehemu nyingine pia, sijui kama kwenye kanda yetu ipo, lakini nchini ipo ukeketaji. Lakini wengine pia tunaadhibu watoto kupitiliza, yaani ukiangalia lile kosa na adhabu mtoto anayopewa havilingani kabisa. Sasa vitendo hivi vinafanywa wakati mwingine na wanafamilia au ndugu wa karibu, na mbaya zaidi, vitendo hivi havitolewi taarifa kwenye vyombo vya sheria. Na huko ndio tungeenda kutafuta haki ya wale watoto wa kike kwa wa kiume. Huko ndio tungeenda kutafuta haki ya mwanamke, lakini tunanyamaza. Na wakati mwingine hata baadhi ya mila na desturi katika jamii zinatumika kuwakandamiza wanawake na watoto. Kwa napenda nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wenzangu wote, tusimame kidete kukemea vitendo hivi na kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wanaohusika.